Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mko wazima? Ya, nilikuwa nimewakumbuka sana kabisa. Mkaribie ndani ya nyumba ya Bwana. Watoto wote kimya, tuko ndani ya kanisa. Sawa watoto, tangazo kwa watoto wote waliokuwa kule nyuma, watoto wote wasogee huku, na waliokuwa kule nje mkaribie, tunataka kuanza ibada. Amene. Salimia jirani yako umwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Amene. Na mimi ninawasalimu karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Amen, amen, amen. Tusimame sote twende kuanza ibada. Tunaenda kuimba nyimbo ya kuchangamsha. Baba, tupatie kakorasi kadogo. Twende tumchezee Bwana wetu Yesu, hakuna haya. Twende tumchezee kwa kuwa yeye ni hai. Haleluya. Kadanse, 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 kadanse. Twende, twende, twende.
Lele, Bwana wa mabwana lele.
Bwana lele, Bwana wa mabwana.
Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana lele.
Bwana lele, Bwana wa mabwana.
Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana haleluya.
Kili, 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 kili.
Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana haleluya.
Bwana lele, Bwana wa mabwana.
Oh Bwana haleluya.
Bwana wa mabwana.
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 Oh shetani leo, shetani wapata mambo leo.
Shetani lele, shetani mambo.
Oh shetani leo, shetani wapata mambo. Oh leo leo, leo Ndani ya Yesu wana raha ya ajabu. Iyo walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha. Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu.
Walio ndani ya Yesu wana raha, walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu.
Ya Yesu wana raha, wana raha. Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu. Iyo walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha.
Haleluya, haleluya.
Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu.
Walio ndani ya Yesu wana raha, walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu.
Wana raha, wana raha. Wana raha ya ajabu. Iyo walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha.
Siripa, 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 chezea Yesu wako.
Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu Baba.
Walio ndani ya Yesu wana raha, walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu.
Iyo wana raha, wana raha. Walio ndani ya Yesu wana raha. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Haleluya. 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 Karibu, karibu.
Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu.
Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka.
Shuka, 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 shuka.
Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen.
Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Tunaendelea kuwa wima. Njoo kinaanza sasa. Hiki ni kionjo, kipigo kinakuja njiani. Sema amen.
Amen.
Amen, amen. Waliokuwa ndani ya Yesu wana raha. Kule mumakabare wanachezaka sana. Kwa nini wewe unashindwa kuchezea Mungu wako? Unalala unaamka, sio kwa akili zako, sio kwa ujanja wako, sio yani ni neema tu ya tosha. Amen. Ndio maana unapokuja ndani ya kanisa inabidi vile vyote, ile mahuzuni, ile yote unaacha kule nyumbani, unakuja kwanza kutafuta uso wa Mungu. Amen. Ya tusimame twende tumshukuru Mungu kwa kulala kwetu na kuamka kwetu, sio kwa akili wala sio kwa uzuri tunao, bali ni neema tu. Wengi wamelala hawakuamka, ni wengi saizi wanapumulia kupitia mamipira, lakini sisi hatukumpatia Mungu pesa wala dhahabu, ndio maana tuko hapa madhabahuni. Amen. Twende tumshukuru Mungu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante mara tena kwa upendo wako. Ninasema asante mara tena kwa fadhili zako Bwana. Baba, nina kila sababu ya kusema asante. Nina kila sababu ya kusema asante. Baba, kuna wengi wamelala wa kuamka, lakini sisi tumelala na tukaamka. Baba, hatukukuwa tunawashindia akili, hatukukuwa tunawashindia masomo, hatukukuwa tunawashindia uzuri, lakini wamelala tu na pumzi katika. Lakini sisi Mungu tumeamka. Ndiyo maana saa kama na hii tunaliinua jina lako, tunasema asante, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa baraka zako Baba, asante kwa pumzi ya uhai Baba.
Tunao kila sababu Bwana ya kusema asante, kwa sababu hakuna aliye kama na wewe.
Tuna kila sababu ya kusema asante.
Ni wewe yule jana, leo, hata milele, na utabaki kuwa Mungu kimbilio.
Hakuna aliyekuwa kama na wewe. We Mungu haubadiliki, we Mungu hautabadilikaka. We Mungu ni leo, wewe ni kesho, wewe ni jana, hata milele utabaki kuwa Mungu.
Acha tuliabudu jina lako.
Asante msaada wa karibu, asante kimbilio, asante Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Tunaomba machache ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen. Amen. Tungali kwa muda wa maombi, twende sisi sote tujiangalie hiyo wiki katika njia tumepita, katika njia tofauti, tumewaza, tumenungunika, tumekwazana. Acha kila umoja aende kushuka chini ya msalaba ajili ya kuomba msamaha. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninashuka tena chini ya msalaba, ninashuka tena chini ya nyayo za miguu yako Bwana. Hakika wewe ni Mungu, haujawahi kutuacha kamwe. Hakika wewe ni Mungu, haujawahi kututupilia kamwe. Baba, ninashuka chini ya nyayo za miguu yako, ninawaleta watoto wangu, ninawaleta familia yangu yote iliyokuwa mbali na karibu. Baba, tunanyenyekea, Tunashuka chini ya msalaba, tunashuka chini ya nyayo za miguu yako. Acha wewe utusamee, samee makosa na dhambi, samee dhambi zote zenye tunakumbuka na hatukumbuki. Baba, sisi ni wenye dhambi, hatustahili mbele zako. Acha wewe utuoshe na kutukubali mara tena Bwana. Samee watoto wako, samee kanisa lote Bwana. Tunahitaji utukubali, tunahitaji ufungue mbingu Bwana, ili tupate kukubaliwa ndani ya macho yako Bwana. Asante wa milele, asante kwa msamaha wako, asante kimbilio, asante kimbilio, asante Papa, asante msaada wa karibu, asante Ebeneza, asante Baba. Tuko katika ile ile hali ya maombi. Acha tuende tukaribishe Roho Mtakatifu. Pasipo kutembea na Roho Mtakatifu hatuwezi. Pasipokuwa na Roho Mtakatifu sisi ni kama watu bure. Acha tuende tukaribishe Roho Mtakatifu. Mahali Roho Mtakatifu anapokuongoza utajua gisi ya kutembea katika njia iliyonyooka, utajua kutembea katika njia sahihi. Amen. Mkristo wote ule anapasha kuwa na Roho Mtakatifu. Mkristo asipokuwa na Roho Mtakatifu, yani huyo amekauka, yani huyo amepotea kwa kweli. Amen. Twende tukaribishe Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako Bwana.
Tazama Bwana, tunataka kuabudiwa kwa macho
Mkristo asipokuwa na Roho Mtakatifu amekauka.
Baba, kwa muda kama huu nakualika naenda kualika Roho wako Bwana, naenda kualika nguvu zako Bwana, naenda kualika Bwana
Mkristo anapokuwa na Roho Mtakatifu hata maombi yake yamekauka, haiko tena wa kuomba. Baba, naalika tena ile Roho, nahitaji ile Roho iniongoze mara tena Papa.
wako Bwana,
Acha hiyo hiyo Roho iniongoze, kwani ninapoongozewa na Roho yako Bwana, nitajua kutembea katika njia iliyo sahihi, nitajua kutembea katika
anitawale na kuniongoza, anionekanie na kunitetea, anishindishie Bwana, ili nitembee katika makusudi yako, nisingelitembea kwa mawazo yangu, kwa akili zangu.
njia iliyokuwa imenyooka. Baba, nahitaji uniongoze.
Nahitaji uniongoze Bwana, nahitaji uongoze maisha yangu, nahitaji uongoze kanisa yako, nahitaji uongoze mke wangu, uongoze wana wangu, uongoze Bwana kila mmoja aliye mahali hapa kimbilio, ili tupate kuongozwa nawe, ili tupate kuona uwepo wako, ili tupate kuona utukufu wako Bwana.
Baba, ongoza watoto wangu. Baba, ongoza familia yangu. Baba, ongoza kanisa lote Bwana. Ongoza watoto wote wa Neema mahali walipo Mungu. Acha uwaongoze, acha uwaongoze, acha uwaamshe mahali wamelala, acha uwashitue Bwana. Baba, tunahitaji utuongoze Baba.
Oh, usingetuacha kama mayatima.
Tunaomba huyo hiyo Roho Yesu, tunaomba hiyo hiyo Roho ituongoze Baba.
Tunahitaji tuone mkono wako, tunahitaji tulihimidi jina lako, tunahitaji tulitukuze jina lako, tunahitaji kibali machoni pako, tunahitaji kibali mbele za uso wako.
Ukitupatia kibali Baba, ukinipatia kibali nitatembea kifua mbele. Mungu, nahitaji kibali chako Baba, nahitaji kibali chako Mungu.
Onekana Bwana, onekana kimbilio, onekana msaada wangu wa karibu.
Ninapokuwa na kibali chako nitakubaliwa dunia nzima.
Baba, nalihimidi jina lako, kibali Bwana, kibali Bwana, kibali kimbilio, kibali Mungu wa kibali Bwana.
Naombea watoto wangu kibali Yesu, naombea kanisa lote kibali Baba. Tunahitaji utukubali Yesu, tunahitaji utukubali. Pasipokuwa na wewe Mungu hatuwezi sisi, ila tunahitaji hiyo hiyo Roho yako ipate kutunenea mema, ipate kutukubali. Asante Mungu wa milele, asante Ebeneza, asante kimbilio, asante, asante Baba. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, ni kupitia ule ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen.
Amen.
Amen, amena.
Amen.
Tuikae, tuikae. Amen. Ya tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia ushuhuda. Waliokuwa na ushuhuda, karibuni huku mbele, mshuhudie matendo na makubwa Mungu anayowatendea usiku kama vile mchana. Karibu.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wanipenda, shuhudia tuone kama wanipenda. Haleluya.
Amen.
Na mimi nasimama kumshukuru Mungu wangu. Hii mwezi wa tatu nilikuwa mgonjwa, japo nilikuwa siyashukuru, lakini nilijisikia nishukuru leo, ahadi ni deni kwa Mungu. Nishukuru Mungu kwa hakuna maajabu alinitendea kufuatana gisi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nishajievura kama labda sitapona, lakini namshukuru Mungu kwa hakuna maajabu kufuatana gisi niliingia hospitali na gisi nilitoka niko salama. Jina la Bwana libarikiwe kwa hiyo Mungu alinitendea.
Amen.
Na cha pili nitamshukuru Mungu kwa hakuna maajabu alinitendea hii mwezi tu kwa amu wa nne. Namshukuru Mungu, watoto wa mkubwa yangu walikuwa na mimba gisi biko wawili, mwalikazi wake na mnyero wake, wote wanajifungua, mmoja alizala mapasa na mwingine anazala mtoto mmoja. Namshukuru Mungu kwa hiyo makuu alinitendea katika nyumba yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Shuhudia tuone kama
Siku mingi sikusanyike na nyie juu ya furaha, sio kusema ni kukosa kwa wakati, lakini ni furaha. Nilikuwa mu matayarisho ya ugeni, tena nilikuwa na pratique hiyo mwezi yote. Nimaliza siku ya 5, siku ya 6 naingia mu ugeni, lakini Mungu alituwezesha. Nashukuru Mungu sana. Wenye walifika, Mungu awabariki sana. Na wenye hawakufika kwa kusudi, Mungu awabariki sana. Ingine wenye hawakufika juu ya magonjwa, Mungu aendelee wasaidia kwa magonjwa. Haleluya. Niko na furaha sana ile wakati niliona bamoya bamoya, Mungu alijalia neema ya kufika. Asante Mama Joy, Mama Angel, kutuma bababa juu nilikuwa mimi nawaza hawawezi fika juu ya mashida mbalimbali ya magonjwa yako, ya Mama Joy, ingine mashida, lakini Mungu awabariki sana. Tulienjoy pamoja, vilienda mzuri. Yenye mliona hakwenda mzuri, mtusamehe sana. Sana sana lugha. Lugha tulitumikisha lugha ya kwetu, lakini yote viliendeka tu. Mlikuwa mnaona masinyari, masinyari, masinyari. Ingine mimi nashukuru sana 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 na maombi yenu. Maombi yenu ilitendeka. Mama walikuwa wananipigia kasimu, Mama Angel, Mungu akubariki, Mungu aendelee kukupatia nguvu za kuombea wayatima na wajane. Kuna nipigia simu, mama, jikaze, jikaze, Mungu atakuwezesha kwa ugeni. Lakini mimi nawashukuru sana nyie wote. Haleluya. Na Mungu wetu apewe sifa kwenye iko.
Haleluya, haleluya sana. Na mimi siwezi kosa kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, sababu depuis tuliamaka kutoka ku hoteli ya Vorbari tukaingia Kungeshkurva, yaani watoto waligonjwaka ajabu. Tulifanya yani wiki mbili tuko tunajikazakaza mkila hatua, kisha kumwisho mwisho ya hiyo wiki mbili na mie pia nikakamatika, vivimba vikaniota, yani huku kote mumakwapa. Nikasema bandugu ni vitu gani? Yani nilikuwa nalala mkono wote huko hivi. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa halali. Mungu halali kabisa. Ulinzi wake uko pamoja nasi, pamoja na familia yangu yote. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ya tumesikia ushuhuda na mimi nataka kushuhudia kidogo tu ajili ya watoto. Dimanche iliyopita sikuingia, watoto walikuwa wanakohoa sana, nikaona sitokuja. Wakati watapona njoo nitakuja. Njoo maana saa hizi nina kila sababu ya kusema asante, na ninajisikia kilo kwa kusimama tena madhabahuni hapa. Naona familia yangu, Mungu awabariki na Mungu awalinde na Mungu aendelee kuwachunga zaidi. Amen. Tunafika muda mzuri, tunaona sisi sote ni watoto wa nyumbani, hatuna mgeni. Ya, mjipigie makofi wa ndugu. Amen, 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 amen. Ya, tunafika muda mzuri wa kusikia mahubiri kupitia nyimbo. Karibu kwaya, Mungu awaongoze. Karibuni.
Mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hivyo mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kwa harufu ya manukato mazuri. Sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kwa harufu ya manukato mazuri. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Wala mabishano nayo hayapendezi. Zikataeni njia za kipagani, bali afadhali kumshukuru Mungu kila siku. Zikataeni njia za kipagani, bali afadhali kumshukuru Mungu kila siku. Mtu asiwadanganye kwa
kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo kaanguka kifudifudi. Roho yangu ina huzuni nyingi, kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo kaanguka kifudifudi. Ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini kama nitakavyo bali kama utakavyo wewe. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini kama nitakavyo bali kama utakavyo wewe. Akawajia wanafunzi akakuta wamelala usingizi. Kisha akawajia akawakuta tena wamelala usingizi. Kisha akawajia mara ya tatu kawaambia, laleni basi. Msike, tazama Mwana wa Adamu ametiwa mikononi mwa wenye dhambi. Mkeshe kwa kuomba msije mkaingie majaribuni. Mkeshe kwa kuomba msije mkaingie majaribuni. Mkeshe kwa kuomba msije mkaingie majaribuni. Mkeshe kwa kuomba tusije tukaingie majaribuni.
Tusimame, tusimame. Ni muda wa sifa na maabudu, tusimame wote. Tusimame, tusimame. Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela. Makofi, makofi kwa Yesu.
Baki tu tayari ndugu mpendwa, tunaenda ngambo ya maabudu sasa. Haleluya. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Bwana wa mabwana,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Oh, waimbaji,
Waimbaji watakatifu wakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Bwana wa mabwana,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Waimbaji,
Waimbaji
watakatifu
wakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Oh, waimbaji,
Waimbaji wakusifu, watakatifu wakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Waimbaji,
Waimbaji wakusifu, watakatifu wakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Tafakari ndugu mpendwa, makuu ya Yesu
Mungu anastahili Mungu.
na uendelee kuinua neno jina lake.
Mwingine kama wewe.
Hakuna aliye kama Yesu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Wako mwenyewe.
Hakuna mwingine kama wewe Mungu kwa mchana wa leo.
Mwambie wa kuinuliwa, wa kuabudiwa, wa kusifiwa mchana wa leo ni yeye.
Unakuwa machoni mwako kwa mchana wa leo, unastahili Mungu. Haleluya, kwa rehema zako, kwa fadhili zako zapita fahamu zetu.
O Yesu, tunakushukuru, tunakuinua kimbilio.
Wewe unastahili Mungu, unaenea kwa mchana wa leo.
Utukufu ni wako milele na milele kimbilio.
Wache wewe jitokee mateka kwa mchana wa leo.
Utukufu ni wako muujiza, utukufu ni wako Mungu uko ambaye Bwana unaishi pamoja nasi.
Tunashuka chini ya miguu wako. Unastahili kwa neema yako na heshima zako. Yesu, tunapita neema.
Mungu, liinuliwe na libarikiwe milele na milele jina lako kimbilio, sababu hadi mahali hapa kimbilio uko pamoja nasi.
Wewe ni enea kwa ajili ya walio wako. Tunasema asante kwa mchana wa leo, kwa maana tuko tunapumua pumzi zetu hai.
Mungu, tunayo kila sababu ya kukusifu, maana wewe ni Mungu mlinzi mkubwa juu ya maisha yetu.
Yesu Bwana wa rehema, wewe unastahili Mungu, unaenea kwa ajili ya maisha yetu, unatosha milele na milele.
Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuinua mchana wa leo kimbilio.
Haleluya haleluya, kwa neema zako, fadhili zako zapita fahamu zetu.
Sifa zote ni zako. Pokea sifa kutoka midomoni mwetu kimbilio.
Wewe unatosha kwa ajili ya walio wako.
Pokea shangwe kutoka midomoni mwetu kimbilio, kwa muda kama na huu.
Haleluya Mungu, haleluya, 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 kwa rehema zako, haleluya, kwa mema zako na rehema zako.
Uinuliwe Baba milele na milele, sifa ni zako Baba. Hakuna aliye kama na wewe Baba, sababu wewe ni Mungu tosha ndani ya maisha yetu. Upendo wako Bwana unatosha ndani ya maisha yetu.
Wewe unaenea, wewe unatosha, wewe unaenea kwa ajili ya walio wako.
Oh, haleluya. Uko Mungu pamoja nasi kimbilio.
Yesu, kwa mchana wa leo,
Bwana, tujue tukuinue namna gani kimbilio, maana unafanya mambo ambayo kimbilio yanapita fahamu zetu kimbilio, na hatuwezi tukaweza kuyaeleza yote, bali Bwana tunakushukuru, tunakusifu, tunakupa maabudu ya mchana wa leo, msaada wa karibu. Hakuna aliye kama na wewe Baba.
Asante kwa rehema zako Mungu.
Mungu, tunakutukuza kwa upendo wako, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakuinua kwa utetezi wako ndani ya maisha yetu kimbilio. Asante kimbilio, kwa kuwa unatosha ndani ya maisha yetu. Liinuliwe na libarikiwe jina lako milele na milele. Sifa ni zako kwa jina la Yesu. Piga kelele na shangwe ajili ya Yesu, ndugu mpendwa.
Asifiwe tena. Asanteni sana kwa waimbaji, mmetuimbia nyimbo nzuri sana. Mungu awainue zaidi. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri. Tunamkaribisha Papa Bya Mungu akuje kuombea mahubiri. Amen.
Mungu Baba yetu wa kuitwa na kuitika, tunakuwa hapa mbele zako mchana wa leo tukiinua mtumishi wako ambaye ataenda kusimama pamoja na chuo takatifu mbele ya umati wa watakatifu wako Yesu. Umjalie neema na baraka ili kwamba apate kuyatoa yaliyo yako Bwana Yesu Kristo, na sisi ambao tutakwenda kulisikiliza lipate kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Tunamwombea amani na baraka Yesu, umjalie neema na baraka katika yote, umtangulize mbele katika mambo yote, maana wewe unakuwa yote ndani ya yote. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri. Tunaomba watoto wetu muikae fasi moja, hakuna tena vitu ya kuzunguka zunguruka, mupate kusikia neno ajili kesho mupate kukua vizuri ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe watoto. Watoto, nani mtenda miujiza? Yesu. Ya, mkuwe kimya sasa, twende tusikie neno. Karibu aliyoteuliwa kutupatia neno. Vigelegele na makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambao umepatikana kwa siku ya leo. Haleluya. Basi Olivier, mahali ambapo huko utakwenda kupepea tu mkutano wa Mungu. Pepea tu, pepea. Haleluya. Bwana Figo, pepea mkutano hapo ulipo. Haleluya. Mama Jane, pepea mkutano pale ulipo.
Haleluya. Tunakwenda Mama Rebeka Pepe ya mkutano pale ulipo. Haleluya. Kwa hiyo ukichukua zako wiki mbili aufike kwa kanisa ujue tu ya kwamba utapepea mkutano. Haleluya. Mungu akubariki kwa kufika kwa siku ya leo. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia neno la siku ya leo. Na tuko tunaangalia kitabu cha Yakobo hadi tupate kwenda kukimaliza, kwa sababu kitabu hichi cha Yakobo kina mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yatakayotusaidia katika safari yetu ya sisi na Mungu, au katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Wiki zilizopita tulikwenda kuangalia Yakobo 2 na tukawa tumemmaliza. Na huyu Yakobo 2 akawa ametuambia baadhi ya mambo, na mmojawapo wa mambo aliyotuambia ni kwa ajili ya upendeleo, ya kwamba tunapoonyesha upendeleo si vizuri kwa Mkristo kuwa na upendeleo. Ukipendelea kuanza nyumbani, ukiwapendelea maskini kwa sababu ni maskini, ukipendelea maskini kwa sababu ni wa maskini, eti mkifanya vitu kama na hivyo munamtukanisha Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Tukaenda kuona pia kuhusu habari za sheria, sheria ya Injili au sheria tunaojivunia sisi ni sheria moja tu kubwa ambayo ni ya kumpenda Baba Mungu na kumpenda jirani yako. Haleluya! Hiyo ndiyo sheria kubwa tulionayo sisi kama vile Wakristo. Na Mungu anatusii na kutuomba mahali popote pale tulipo sisi kama vile Wakristo tuonyeshe upendo wa Kristo kama jinsi Kristo alivyotupenda. Haleluya. Kristo alitupenda tukiwa katika dhambini, tukiwa katika dhambi akatupenda, akaja akatufia, akaiwekwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akazichukua akazibeba. Na ule ule upendo ndio anayohitaji na sisi ambao ni Wakristo tuuone kama jinsi tulivyofundishwa wiki jana. Haleluya. Ya kwamba hatukuwa tunastahili, hakuna kile tulichofanya ili tuitwe Wakristo, hakuna wema wowote ule tuliofanya, lakini Kristo aliangalia akaona ya kwamba sisi ni wenye dhambi, akaja kuchukua dhambi zetu. Kilichosababisha afanye hivyo ni nini? Ni upendo. Haleluya. Na ule upendo ndio tunaohitajika kuwa nao. Wakristo tukiwa na upendo kama huu upendo wa Kristo, ninakwambia ulimwengu wote huu tutauokoa. Kwa sababu Kristo hakuangalia ya kwamba no, yule siwezi kuongea naye, yule siwezi kumuonyesha upendo kwa sababu ni adui yangu. Acha nikwambie, jifunze kuanza kuondoa uadui kwa kuonyesha upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha upendo kwa maadui. Na ndio maana Mungu amesema wazi, amesema ya kwamba maadui zetu tuwapende. Unapompenda, unapomuonyesha upendo wa Yesu Kristo, utamfanya na yeye amfuate Kristo. Lakini anapofanya yeye anasirika na wewe Mkristo unasirika, unamfanya yeye kujiona kuwa mwenye haki na kumdharau Mungu wako. Haleluya. Alafu huyu Yakobo mwisho huku akatuambia habari za matendo, imani pamoja na matendo. Hapa kuna nafasi kubwa, imani na pamoja na matendo. Ya kwamba wamoja wanasema ya kwamba wewe utaniambiaje ya kwamba wewe una imani? Nionyeshe imani yako itafanya nini? Nionyeshe imani yako itaponya wagonjwa. Nionyeshe imani yako italisha watu. Wengine wanasema ya kwamba mimi siamini Kristo, mimi sina imani, lakini matendo yangu ni mazuri, yawezekana mimi nitaokoka. Wapo ambao wanasema ya kwamba dunia leo tunatembea na imani, hatuna haja ya matendo bwana. Wengine wapo wanakuambia dunia leo tunatembea na matendo. Kama unamwamini Yesu Kristo leta pesa. Lakini leo ninakuja kukuambia kwamba Yakobo anatuambia ya kwamba mwili usiokuwa na roho umekufa. Haleluya. Imani bila matendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisema wewe ni Mkristo wa kanisa la Neema na huonekane kwenye ibada ya kanisa la Neema ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako haionekana kanisa la Neema, wewe mwenyewe haupatikani kanisa la Neema, ibada za vilio za kuomboleza haupatikani, kila kitu haupatikani. Imani yako bila matendo ni bure. Haleluya. Acha kwanza nitoe ile lingine ambalo nimekwisha kuwa ndani ya watoto wa Mungu wengi. Mnajua ya kwamba watumishi wengi wa Mungu wanapotosha kondoo za Mungu. Kuna watumishi ambao wanapotosha kondoo za Mungu. Kuna watumishi ambao wameshafungua makanisa ya online. Sikatazi kanisa ya online wala sikemei kanisa online, lakini napenda unisikilize vizuri, mtoto wa kanisa la Neema. Au watumishi wanakuambia kwamba usiende kanisani, usiende kuabudu pamoja na wengine ili mkusanyike online. Si vibaya, ni vizuri. Haleluya. Lakini tazama sasa nikwambie kitu kimoja. Wakati utakapojikuta ya kwamba uko kitandani, hakuna gisi ya kuchukua simu na kumpigia ule mtumishi kule, ndipo siku utakapoona kwamba hii kukusanyika na wenzako ni ya maana. Haleluya. Wakati utakapokuwa ya kwamba msiba, maiti iko mbele yako, ndio siku yenyewe utachukua simu uwapigie kanisa wa online wakuje walie pamoja na wewe ili mwende mkazike pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watumishi wa online hawatuambii hivi ama hawaambii watu matatizo ambayo yanaweza yakawepo. Wanakuambia usiende kanisani, usikusanyike. Hii nayo ni kanisa. Ndio, ile nayo ni kanisa. Haleluya. Ile nayo ni nini? Ni kanisa. Lakini kwa wakati huo sijui kama mtafanya ibada ya mazishi online. Tufunguke watoto wa kanisa la Neema. Haleluya. Siko nakataza ibada za online, lakini niko nakwambia umuhimu wa kukusanyika ibada ya online pamoja na hii ibada ya hapa. Kwa sababu Yesu alisema kwamba lazima kila mtu ajulikane na kwao. Ingawa unaweza ukatembea, ukaenda huku, ukazunguruka, ukaenda huku na huku, lakini mwisho wa siku utarudia wapi? Kwenu. Haleluya. Ingawa unaweza ukawa ni mtoto mpotevu, ukawa mwaile, ukawa umepotea, unaenda unapotea, unapotea, lakini watu wanajua ya kwamba yule pamoja ni mtoto mpotevu, lakini yuko na wapi? Na kwao. Siku moja atarudi kwao. Kwa hiyo imani bila matendo ni bure. Ikiwa wewe ni mtoto wa kanisa la Neema ambaye unaamini katika imani ya kanisa hili, inapendeza matendo yaonekane. Matendo yataonekana kivipi? Matendo yataonekana wakati ambapo kanisa lina huduma, nawe unaonyesha ya kwamba muko pamoja na kanisa. Matendo itaonekana wakati ambapo kuko shida ya kanisa la Neema, nawe unaonekana unajibu katika shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo pamoja na imani vitembee pamoja. Siku ya leo tunakwenda kuangalia waraka wa Yakobo 3:1 hadi kushuka. Inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Yakobo 3 anaongelea vitu vingi, na sijui kama muda utaturuhusu leo kuvimaliza, lakini nitakuwa haraka kwa sababu Yakobo 3 nilishawahi kumfundisha. Anasema habari za kuwa walimu wengi. Tunaambiliwa ya kwamba tusiwe walimu wengi kwa sababu uwingi wa walimu tulivyo ndivyo gisi uwingi wa hukumu tulio nayo. Na napofika nafasi hii, saa zingine huwa inanipatia hata woga wa neno la Mungu, kwa sababu ukiwa tu mtumishi ujue ya kwamba kuna hukumu itakayokuwa juu yako. Na hii hukumu, wingi wa hukumu utakuwa aje? Mungu atakuhesabia wangapi uliowapotosha kwa matendo, kwa masemi, Masemi yako wewe ambao ulijiita mtumishi ulipotosha wangapi? Matendo yako wewe uliyejiita mtumishi uliwapoteza wangapi? Mafundisho yako wewe uliojiita mtumishi uliwafundisha, uliwapotosha wangapi? Mungu akiangalia hivi vyote, ndio maana anatuambia kwamba tusiwe walimu wengi, kwa sababu hukumu ya hawa watu wanaojiita walimu au ya hawa ambao ni viongozi ni kubwa sana kuliko watu wengine. Haleluya. Alafu Yakobo pia 3 hiyo hiyo 2 ukishuka 2 mpaka 7 huku anatuambia habari za ulimi. Anasema ya kwamba ulimi ni kijito kidogo tu sana, ni kakitu kadogo sana ambako kanaweza kakaunguza msitu mkubwa wote, kanafanana na nini hii? Acha nisome hapa, Kiswahili kinagonga kidogo. Inasema eti maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twalitia lijamu katika kinywa cha farasi ili watii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni, okay, tunashuka. Hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Uwasha moto mfulizo wa maumbile, nao uwasha moto na jehanamu. Haleluya. Ulimi. Eti ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa hautaukontrole ulimi wako, una uwezo wa kuwasha moto ambao wewe mwenyewe hautaweza kuuzima. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi una uwezo wa kukutenganisha na familia yako. Ulimi una uwezo wa kukutenganisha na Wakristo wenzako. Ulimi una uwezo wa kusababisha wewe unahama kijiji, unakuwa unaingia usiku tu mnyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi. Kwa hiyo Yakobo anatuambia ya kwamba ingawa tunajikwaa, ingawa unaweza ukajikuta ukajikwaa, lakini tusingelikuwa watu wa kujikwaa jikwaa, ya kwamba ni vizuri kujaribu kufunga ulimi wetu, ni vizuri kuchunguza. Ndio maana Waswahili wanasema kabla ya kutamka, kabla ya kuongea, angalia kwanza, chunguza ulimi wako, uzungurushe mara pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi. Ulimi una uwezo wa kubomoa. Maana kila aina ya wanyama, kwa sababu wanyama na vitu vingine vyote hapa duniani unaweza ukavifunga. Tunafunga njiwa, tunafunga wang'ombe, tunafunga kuku, tunafunga mbuzi, hata na simba. Wapo watu ambao wanafunga simba eti? Wapo watu ambao wanafunga simba, wapo watu ambao wanafuga nyoka. Si ndio hivyo eti? Nyoka anafugika eh? Lakini Biblia inatuambia eti hivi vyote vinafugika, lakini ulimi ni vigumu kufuga ulimi. Haleluya. Ulimi ni vigumu kufuga. Na ndio maana watoto wa Mungu tunapaswa kuwa makini katika ulimi wetu, ili ulimi usije ukabomoa, ili ulimi usije ukaharibu. Kwa sababu ulimi una sumu kubwa usipotumikishwa vizuri. Angalia sasa, ni kitu kimoja. Mti wa embe unazaa embe tu, hauwezi toa machungwa mti wa embe. Mti wa machungwa unakuwa ni machungwa tu, hauwezi toa mandimu. Lakini ulimi uko tofauti na vitu vingine vyote. Eti ulimi au peke unaweza ukatoa laana, ulimi au peke unaweza ukatoa nini? Baraka. Ulimi huo huo tunalaani, ulimi huo huo tunamuhimidi Mungu.
Haleluya. Sasa wewe angalia ulimi wako unautumikisha kwa njia nyingi. Unautumikisha kwa njia gani? Je, ni kwa kubariki au ni kwa kulaani? Je, ni kwa kumhimidi Mungu au ni kwa kutoa maneno machafu? Je, ulimi wako ni kwa kuumba? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu katika uumbaji wake wote aliumba kwa kupitia tu neno. Jua ikue ikakua, nyota ikue ikakua. Je, wewe ulimi wako unautumikishaje? Haleluya. We kila siku tu ona kiduru, kila siku mtoto kiduru, toka huko we kiduru, kiduru, kiduru. Kisha akikuwa kiduru kwa masomo inakuwa ulifanana baba yako au ulifanana mama yako. Na mwenye anatukananaka kiduru ni wewe. Unasahau ya kwamba ulimi wako unafanya nini? Unaumba. Haleluya. Imbwa we, kidogo imbwa we. Atakapofanana imbwa inakuwa shida. Sasa fikiria mtoto wako wa kike kila siku uko unamtukana imbwa we, imbwa tu. Akija kukomaa akiwa vile imbwa sasa. Angalia ulimi wako unautumikishaje. Haleluya. Zaidi sana wazazi, ona kisura chake. Jamani, wewe unapenda mtoto akuwe na kisura cha aina gani? Waendelea kumtukana, ona kisura chake kibaya. Mungu atakitengeneza hicho kisura kwa kinywa yako ya jinsi unavyokitaka kikuwe kibaya. Yawezekana hiki kisura ukipendi vizuri, atakitengeneza sasa kikuwe kibaya ili uone unakiona na ubaya wake bien. Wewe uko naumba. Na ndio maana angalia wazungu walijua haya maneno mbele ya wakati. Ukikosa bro. Hautasikia mzungu anakuambia maneno mabaya. Ulimi wao anautumikisha kwa mazuri. Hata ukiwa umekosa anakuambia bro, anakuambia likatili, anakuambia nesta gongere, hata kuambia yo umeshindwa. Duktig tu. Haleluya. Wanajua nguvu ya ulimi. Wanajua nguvu ya ulimi. Na ndio maana hata wanapokuja kukuomboleza watakuambia tu maneno ya mzuri mzuri. Hata mzungu anapolia anakuwa kama vile anacheka. Haleluya. Lakini sisi maneno, jamani, tuyachunguze maneno yanayotoka kinywani kwetu. Yawe yako yanatoka kwa watoto wako, yawe yako yanatoka kwa mume wako, yawe yako yanatoka kwa mke wako, yawe yako yanatoka kwa mzazi wako. Chunguza maneno, kwa sababu maneno yanajenga na maneno yanaua. Kuna hadithi moja ambayo nilikuwa ninasoma ambayo ya mke na mme ndani ya nyumba. Sasa mke na mme ndani ya nyumba walibebana. Walipobebana akamwambia mwanamke, akamwambia mme wake ya kwamba ninakuambia hivi, na jinsi unatoka unaenda na hautarudi tena hapa. Alipo mwanaume akasikia unaenda na hautarudi hapa, na watoto mule mnyumba walikuwa wanasikia, wakasikia gisi mama alimwambia mume wake ya kwamba jua amezuzana ya kwamba unaenda na hautarudi hapa. Alipoenda akafanya nini? Ajali. Alipofanya ajali akakufa. Alipokufa kesi yote, familia yote ikabebesha mzigo nani? Mwanamke ndio ameua nani? Bwana. Chunguza ulimi wako. Ulimi wako unaweza ukakuletea hasara. Tunataka maliza, hatutaimaliza yote. Ulimi ni kiungo kinachomwabudu Mungu na hicho hicho kinatoa laana. Lakini ingelikuwa vizuri mpendwa, kama unaweza tumikisha ulimi wako kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumsifu, kwa ajili ya kuwa unatoa baraka, kwa ajili ya kuwa unawahimiza watoto wako hata unapoona ya kwamba wameshindwa, wahimize. Haleluya. Kwa kugeuza hata yale maneno ambayo unajisikia ulikuwa umeshasema ya mubaya, unayageuza.
Kumalizia Yakobo 3 anatuambia pia habari za hekima. Anasema ya kwamba nani 13, nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka, hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo mbaya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anatuambia sasa habari za jinsi inavyopashwa sisi kama vile Wakristo kuishi, ya kwamba katikati yetu tuombe hekima. Na unapojikuta umekosewa na hekima, kama jinsi alivyotuambia pale mwanzoni ya kwamba tuombe kwa Mungu, naye Mungu atatupa hekima. Hekima pekee itokayo kwa Baba ni hekima iliyo safi, haina mawaa, haina kosa. Hekima ambayo haina fitina, haina chuki, ambayo ni safi na iko tayari kusikia. Haleluya. Unajua watu wengi hapa duniani ni wepesi wa kuambia wengine cha kufanya, lakini na wao sio wepesi wa kusikia na kuambiliwa. Haleluya. Wanadamu wengi ni wepesi, wanapenda Mama Mesiana sikukuona mzuri au kusimama vizuri. Lakini sasa Mama Mesiana aende kuambia ewa ne baba, na wewe juzi uliniambiaka juu ya hii neno ya kwamba sikusimama mzuri, na vile vile ulivifanya, na wewe sikuona kama ulisimama mzuri. Kwa shetani vimekuwa tu unaanza nionya, unaanza uishakuwa kioo yangu, uishakuwa. Ndio wanadamu walivyo. Lakini Biblia inatuambia tuwe na hekima ile ambayo inasikia kusikiliza maneno ya watu. Unasikia watu wanasema nini, unachunga. Unasikia fulani amesemaje, unachunga. Unasikia imekuwaje. Ndio hekima tunayohitajika. Na zaidi ya yote, eti hekima hii inajaa rehema nyingi za kuwasamehe watu, za kuwasamehe watu makosa. Tuwe watu ambao tumejaa rehema kwa ajili ya kuwasamehe wengine. Watu ambao tumejaa mema na hatuna fitina ama unafiki ndani yetu. Kama Wakristo, si vema Mkristo awe mwenye kujaa fitina. Si vema Mkristo awe mwenye kujaa unafiki. Si vema Mkristo awe kujaa kutokusamehe. Si vema tabia hizo zionekane ndani ya Wakristo. Bali tujikaze tukue watu ambao tumejaa huu upendo wa Kristo, tumejaa huu upendo ambao ni upendo Kristo pekee alitupenda hadi akaja kutufia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, acha nikukumbushe Yakobo 3 anasema vitu vitatu. Anasema kwa ajili ya walimu, tusio walimu wengi. Anasema jambo la pili ni kwa ajili ya ulimi. Anasema tuchunge ulimi. Jambo la tatu anakwenda kutuambia Yakobo 3, anatuambia kwa ajili ya ili ambao nimemalizia, ambao ni hekima, ambao ni tabia za Wakristo, watu wenye kujaa rehema, watu wenye upendo, watu wasiokuwa na magomvi, watu wasiokuwa na fitina, kama gisi kanisa letu lilivyo kwa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninajisikia fieri kwa kanisa yetu ilivyo kwa leo kuliko gisi kanisa yetu ilivyokuwa hapo awali. Hapo awali tulikuwa kanisa ambalo lilikuwa limejaa kutoka hapa mpaka mwisho, lakini lichunguze sasa lile kanisa, fulani na fulani hawaongeshanaki, fulani na fulani amejaa fitina, fulani akimjibia huyu hivi inakuwa ugomvi, makundi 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 makundi.
Haikukuwa ndio tabia ambayo Biblia inatuambia. Haikukuwa ndio tabia, na tulijaribu kuisuluhisha, na kwa kusuluhisha tatizo hilo limesababisha hata wengine wakitoka. Kwa kusuluhisha, ukimshauri mpendwa unamshauria, inakuwa ndio njia ya kwenda. Lakini sisi hatuna woga wala hatushituki na kitu. Ikiwa tutabaki wawili, ikiwa tutabaki watatu, hakuna shida kama sote tutakuwa tuko kwa umoja, kwa sababu watu wawili hawawezi wakatembea safari moja wasipokuwa na nini? Na masikilizano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ndio tabia zinazohitajika zionekane katikati yetu, zionekane kati ya mmoja na mwingine. Acha Mungu atubariki kwa neno lake la siku ya leo. Amen.
Baba, Mungu akubariki sana kwa hilo neno. Tumefika muda mzuri wa kwenda kusikia matangazo. Karibu baba.
Ndio tunasema asante kwa wale ambao waliofika kwenye ibada ya Pasaka kwa Jumapili ambayo imepita. Tunasema Mungu awabariki sana. Tumebarikiwa vya kutosha, na labda wengine hawakufika kwa sababu ya shida mbalimbali, lakini tunashukuru kwa wale ambao walihudhuria pamoja na wengine, sababu neno la Mungu linasema kwamba kushirikiana kuna burudisha moyo. Kwa hiyo tunasema tena karibu. Tuna tena ushirika ambao utakaofanyika tariki 25 pale 20 ya mwezi wa 5. Tutakuwa na ibada tena ya ushirika pamoja na wenzetu wa Ngozi Nyekundu. Tutakuwa na ushirika tena hapo kwenye eneo la Shista au katikati ya Shista na Tensta. Tunasema karibu kwa wote ambao watakaofanya huo ushirika, itakuwa ni yenye kupendeza Mungu. Muje kwa wingi jameni. Wenzetu ni wengi kabisa, ni wengi, na sisi tunaanza kujiona kama tunakuwa na haya sababu tunakuwa wadogo sana, lakini ingekuwa vizuri kabisa tuje kwa wingi, tuje kwa wingi ili kwamba na sisi tuonekane kwamba tuko wengi. Mungu awabariki sana. Na vile vile katika hii kipwa tutafanya ubatizo kwa wale ambao hawajabatizwa. Tutafanya ubatizo kwa wale ambao hawajabatizwa kwa hii kipwa. Kama unakuwa na kijana ambaye hajabatizwa, afanye nguvu abatiziwe. Shandraki, ufanye nguvu ubatiziwe. Usipobatiziwa hutaenda mbinguni. Ubatiziwe na wengine wabatiziwe, itakuwa yenye kupendeza sana. Asante, nadhani hakuna mwingine. Tunaalika pasta kama iko na mingine ya kuongezea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mwaka jana wakati tulipokuwa na Church Day Out, ile siku yetu ya nje ya kanisa nzima, tulikuwaga na mchango ambao watu walitoaga toaga. Kama mnakumbuka, tulikuwaga na mchango ambao tulitoaga. Pia inaweza kuwa vizuri yenyewe mtu iko nayo pia apate kuleta, kwa sababu ile itatusaidia kwa kulipia ile nafasi ambayo tutakao kwenda kufanyizia michezo yetu. Haleluya. Kwa sababu mnajua nafasi za huko ni za kulipa. Nafasi yenyewe iko hapo ng'ambo za Shista. Ngambo ya Shista huko katikati ya Shista na Tensta ndio kuna eneo. Tutatuma adrese mu kanisa, mu grupe ya kanisa muda si mrefu, na ujio wako ndio unahitajika. Karibu. Ikiwa uko na mchango Unakaribishwa, unaweza ukaleta mchango wako. Ikiwa hauna, karibu usikose kuwa eko eti kisa haukupata mchango. Mwaka jana tulipika chakula sisi wenyewe, lakini kwa mwaka huu kuna uwezekano wa kusema kwamba tutakuwa na hoteli itakayotuhudumia hiyo siku. Karibu tucheze mpira wa mama, wa baba. Niliona wamoja walikuwa wanacheza cheza mpira. Karibu hiyo siku huko tucheze mpira pamoja. Haleluya! Na itapendeza. Tutokapo mahali hapa tuwapigie simu wa ndugu ambao hawakufika, wa ndugu ambao hawapatikani, tuwajulie hali. Fikiria kama kila mtoto wa kanisa la Neema anaweza akafika, itapendeza na itamrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo hayo ndio yaliyokuwa ya kuongezea. Kwa lile la kuchanga, wanasema ni ile ile ambayo tulichanga mwaka jana ambayo ilikuwa ni 150 kwa mtu mwenye anaweza kuwa yuko nayo, basi unamwona mtumishi wa Mungu ya Mungu unampatia, anakuandika jina. Pia ikiwa utafika, inakuwa vizuri utuambie mapema kwa ajili ya kusema liste tupeleke ili chakula kisije kidogo. Mnajua hii turu tumechukua, wanaweza wakachukua, kuna uwezekano wa kusema kutakuwa restaurant, si ya confirme vizuri vizuri, lakini katika maandalizi ndivyo ilivyokuwa. Na ikiwa restaurant itakuwepo, unajua kwamba inakuwa vigumu kusema wawaambie sahani 40 alafu kukuye watu 20, maanake zile zote sahani 40 mtafanya nini? Mtalipia. Au tuambie sahani 40 alafu kukuye watu 60, manake tutafanya ile maombi yenyewe Yesu alifanyaka. Ndio hivyo. Kwa hiyo tujikaze, kila mmoja ambaye atakuwepo tarehe 20, ikiwa utakuwepo hakikisha ni samedi ya mwezi wa 5 tarehe 20. Mie nitakuwa hapo hivyo, kwa neema ya Mungu nitakuwa niko na siku 19 nimeingilia munyumba yenye Mungu amenibariki. Yaani nitakuwa nikingaliki muya katika nyumba yangu. Kwa njia nyingine ningilisema ya kwamba hii mie sitakuwa eko juu nikingaliki wa mupya mwa hii nyumba, ni enjoy hii nyumba, lakini mie nitakuwa na mimi nitakuweko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jikaze, usikose na watoto wako wote na familia yako yote, kutakuwa mengi kama gisi ilivyokuwa wakati ule, na Mungu atubariki. Amena. Eti tufunge kwa ibada, tufunge ibada kwa maombi. Tusimame. Naona watu hawapendi kusimama. Ninaweza anza sifa hapa. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. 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 Sifuni Bwana muweza yote. Oh. Haleluya, amen. Amen. Baba, tunao kila sababu ya kulisante jina lako kwa sababu umekuwa mwema, kwa ulinzi wako wa kutulinda na kutuchunga, kwa kutufikisha mahali hapa jioni ya leo ili tukuabudu na kukuinua. Wengi Bwana walitamani kibali kama na hiki, lakini haikuwezekana. Wengi wamebadilishwa majina, wengi wamejikuta katika vitanda vya hospitalini, wengine pia wamelazwa katika nyumba zao Bwana. Wengine Bwana wamejikuta katika shughuli kadhaa wa kadhaa za maisha. Sisi Bwana ambao tumekuja na kukusanyika, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wako. Na ndio maana tunasema asante Bwana, kwa sababu ulianza nasi kama vile Alfa na umemaliza nasi kama vile Omega. Tazama Bwana, tunatafuta kunyangua miguu yetu na kuanza safari za kuelekea nyumbani.
Tunaomba tuendapo Bwana tukute amani kimbilio, tuendako kimbilio tukute baraka Bwana. Utulinde na kutuchunga katika njia tunazotembelea. Tunatembelea Bwana matreni na mabasi ambao ni vitu ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu. Tunahitaji ulinzi wako Bwana katika wiki yote nzima hii. Utulinde na kutuchunga zaidi ya magonjwa Bwana ya kila aina, ili tena wiki kesho tupate kwenda kukusanyika sote kama ngisi tumekusanyika, na wengine wote ambao hawakupata kuonekana kwa siku ya leo wapate kukaribia kwa wiki kesho, ili sote Bwana tukukusanyike na kukuabudu kwa pamoja. Acha neema yako Bwana, amani yako na baraka zako Bwana ziambatane na kila mmoja wetu, ili wiki kesho kimbilio tupate kuja kukushukuru mahali hapa, makuu na maajabu utakayoyafanya na kuyatenda katika wiki tunayokwenda kuianza. Utukufu na wewe, heshima zina wewe milele na milele. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane.